A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, waandishi mbalimbali wa vyombo vya habari, kwanza nakushukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kwa kuacha shughuli mbalimbali za kimaisha na shughuli mbalimbali za dawa mkaja kwa ajili yetu sisi au kwa ajili yangu mimi. Lakini shukrani zenye wingi wa shukrani ni kwa al-akhi Sheikh Othman Michael kwa yale anayoyafanya tangu muda huo mpaka leo, na yote aliyoyasema ninathibitisha. Maanake msije mkadhani ya kwamba shekhe anajitwalia tu sifa. Ninathibitisha yote anayoyafanya au yote ambayo ameshawahi kutufanyia na anaendelea kutufanyia ni ya kweli. Hakuna ambacho amepewa kikawa hakijatufikia, na hakuna ambacho mmetoa kikawa hakijafika kwetu. Walillahi alhamdu. Nyinyi Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki, na yeye pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumzidishia moyo wa imani. Ndugu zangu, kama vile mwalimu alinijulia, lakini kwa ufupi, kwa muhtasari, nitazungumza hivyo hivyo kwa hisia nilizonazo na kwa hali nilionayo, umuhimu wa neema ya macho. Ndugu zanguni, nyinyi mnayo macho, kuyatumia vizuri ama kutoyatumia vizuri ni hiari yenu na inategemea vile ambavyo mtakuwa mmeelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal aina lahiya duratu thamina, hakika ya macho ni ala yenye thamani, ni chombo chenye thamani mno. Allati la tuqaddaru bithamaniha, ambacho hatuwezi kukadiria au kuidhibiti thamani yake. Macho hauwezi ukasema mwisho wake ni hapa, hakuna. Wakad samahu Allahu Ta'ala, na kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala macho yameyaita habibataini au karimataini, vipendwa viwili au vitukufu viwili. Wa bila aini yadfa'u linsanu an nafsihi, na kupitia macho mwanadamu anajiokoa nafsi yake. Yani kathiri mina shururi, na nyingi katika hatari. Ndugu zangu, mimi nakaa nyumba ambayo ipo karibu na msikiti wa Ilala Kota, ambapo jirani na msikiti kuna makaburi. Makaburi yametengeneza pori. Ahali wangu haswa umeme ukiwa umezimika, huwa kabla sijaingia, ishawahi kutokea siku moja ameua nge kabla mimi sijakanyaga mlangoni. Thamani ya macho. Ameshaua tandu mara nyingi tu, hata juzi kati. Ni shauri ya macho. Na hao jongoo ndio usiseme chooni ninakoingia. Wakati mwingine nimeshapatwa na sumu ya jongoo. Jongoo pia kumbe ana sumu. Ni kwa sababu ya macho. Sina macho. Wabiha, na kupitia neema ya macho, yataalamu kathiri min almaarifa, anajua mwanadamu anajifunza vingi katika maarifa. Wabilulumi wabiha, na katika kupitia macho, tashiru alhadhara, kwamba mwanadamu hushuhudia hadhara mbalimbali, lakini sisi hatuoni. Watu wakishangilia tunaweza, kuna nini? Uwe na mtu hafu apende kukusaidia, asipopenda kukusaidia inakuwa mtihani. Kuna jambo moja nimelisahau. Wiki zilizopita kulitokea mtihani shule ya walemavu Buhangija, Shinyanga. Ulitokea moto.
Wasiona watatu wakafa.
Allah.
Na msimamizi alipoulizwa akasema hivi, kwa maana mbona waliokufa ni wasiona tu? Akasema hey, kwa sababu gani? Hawa ilikuwa mtihani wao ni kwamba wenzao hawa wenye uoni hafifu, yani albino, walikuwa wanakimbia kuliko kinyume na hatari, wakapata maumivu tu ya namna nyingine kwa sababu walikuwa wanasukumana na watu. Lakini hawa wasioona waliokufa walikuwa wanaenda kule uliko moto. Hiyo ndiyo hali. Lakini pia macho, watubnal umama, hujenga taifa. Mimi nishawahi kuambiwa msikiti wa ndugu yangu, namuonyesha kidole kwa kheri, nilikuwa nagombea cheo fulani, nikaambiwa hivi, huyu asiyeona pia mnampa huyu, atatusaidiaje? Huyu kipofu ataweza? Wakati mimi ndiye khatibu msikitini, mimi ndiye mswalishaji msikitini, lakini kumeingia habari ya uongozi kuchaguana, watu wakaulizana, tangu lini kipofu akawa kiongozi? Lakini pia mimi ni mwalimu wa madrasa, hutokea watu ambao ni yasuduna an sabilillah, wanawaambia wale wanaowaleta wanafunzi kwangu kwamba hivi umekosa mahala pa kupeleka wanafunzi mpaka upeleke kwa kipofu kweli? Wabiha, kupitia macho, yastadu ala idhamatillahi, kwamba mwanadamu wa wahadaniyatihi, mwanadamu hupata dalili juu ya ukubwa wa Allah. Hivi mnavyoniona nyinyi mliopo hapa na wale ambao watatazama klipu hii, huyu anasomaje? Mbona pale hapana maandishi? Ndipo mnapoona ukubwa wa Allah. Mwalimu hapa alimuona mtu mlemavu wa aina nyingine ya ulemavu, akapata kupitia macho, akapata kuona kwamba Allah ni mkubwa. Ndugu zanguni, kupitia macho pia Allah anauliza, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hivi ndugu zangu nyinyi hivi wanadamu hamtazami, hamumwangalii ngamia vipi alivyoumbwa? Yani tumieni macho yenu mtafute kheri, ukubwa wa Allah kupitia ngamia jinsi alivyoumbwa. Wa ila samai kaifa rufiat, na pia kupitia macho angalieni macho jinsi, yani mbingu jinsi zilivyonyanyuliwa. Ndugu zanguni, katika hii dunia baada ya tatizo la upotevu wa akili, macho ni katika tatizo kubwa sana ambalo tunalo. Usisikie kutokuwa na macho ni mtihani. Macho ni rasilimali muhimu. Macho ni neema muhimu. Nitawaambia mambo machache kulingana na muda, sihitaji niseme sana. Ndugu zangu, sisi tumeoa, lakini hakuna anayemuona mkewe akajinaki, mashallah ni mzuri. Hayupo. Si mimi, si Haidari. Labda tusifiwe tu, bwana umechagua, lakini bado haitonisaidia kwenye nafsi. Kasema mtu, je, kama anamvizia yeye?
Allah.
Lakini pia hao wanaotukubali sisi nao hushawishiwa, wenye macho wote mwacha unakuwa kipofu kweli. Lakini tunaposafiri panda daladala, konda anauliza, huu mzigo unaopeleka wapi? Sisi ni mizigo. Huu mzigo unashuka wapi? Anayenisindikiza anasema wewe mwenyewe anapajua. Mwisho wa siku Dereva anaambiwa na konda, dereva twende, make mawe yameshakuwa mengi humu. Asiyekuwa na macho ni sehemu ya mawe. Udhakirukum maratan ukhra, ninakukumbusheni kwa mara nyingine. Inna ni'matul basar, hakika ya neema ya macho, min a'dhami ni'imi, ni katika neema kubwa. Idha stakdamuha al'abdu fi ta'ati llahi azza wa jalla, ikiwa mwanadamu atayatumia hayo macho kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie kwa maneno kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa aya katika surati al-Isra, ilishuka, man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, atakayekuwa duniani kipofu basi na akhera pia atakuwa kipofu. Wa adhallu sabila, na amepotea njia. Abdullah bin Ummi Maktum, muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa kipofu, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rabbi, juhudi zote ninazozifanya japokuwa sio kwa kujinaki, lakini ndio hivyo tena kwamba hivi nilivyokuwa sioni, basi hata huko kesho akhera pia ni hivyo hivyo. Baada ya Abdullah bin Ummi Maktum kuongea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamliwaza kwanza kwa kumwambia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yameshuka katika Suratul Hajj aya 46 kama sikosei, la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Yanayokusudiwa sio macho ya upofu unaokusudiwa sio upofu wa macho haya yaliyoko hapa, lakini upofu unaokusudiwa ni upofu wa nyoyo ambao hata mtu mwenye macho anaweza akawa nao. Hapo Abdullah bin Ummi Maktum nafsi yake ikawa iko vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha btalaitu abdi bihabibataihi, nitakapomtia majaribuni mja kwa vipenzi vyake viwili, yani macho, fasabara, akasubiri, bimaana akavumilia kuitwa mawe mzigo, akavumilia namna nyingine yoyote ile. Hivi kwa mfano niwaulize, nimekutuma ukanitolee pesa ipo 50,000, lakini ukaja ukaniambia bwana, mimi nimeikuta 40,000, alafu 10,000 ikawa yako, mimi tayari sijui. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba yule ambaye atanyang'anywa macho kwa sababu tu ya mtihani, akatiwa majaribuni, akasubiri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala badala ya macho ni pepo. Ndugu zangu, ninyi mnaona hapa duniani, wafanyieni ihsani wasioona, vipofu tukiwepo sisi, ili mkaendelee kuona kesho akhera. Lakini mkiwa mnatuona kadhara, nini nayo msukume, nani unakaa njiani kufanya nini bwana? Sogea, mwekeni mwisho kabisa huyo. Mkiwa mnatuona sisi kadhara, hatuhitaji kusaidiwa, hatuhitaji kuhudumiwa na nyinyi, haswa pale ambapo tunashughulikia dini ya Allah, mtakuwa mnapata mtihani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha tutawauliza siku ya mwisho au siku hiyo kutokana na neema tulizowapa.
Na macho ni katika neema, yatumieni vizuri, ili haswa kwa kutusaidia sisi ambao kiukweli tunahitaji msaada wenu kwa sababu ya kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tunavumilia. Mi binafsi wakati mwingine silii sana kwa Sheikh Othman kwa sababu ninajua kwamba hana, akiwa nacho nitapata, japokuwa wakati mwingine huwa yananifika lisail wal mahrum, nalazimika kuomba. Lakini hata leo pia nalazimika kusema, pamoja na kwamba Sheikh amenisemea. Ndugu zanguni, hakuna jambo gumu kama mtu kusema naomba, gumu, lakini tunalazimika kufanya hivyo, haswa sisi ambao tunashughulika na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba mtukumbuke, muone neema zenu za macho ziwashawishi kwamba je, mimi ndio ningelikuwa sioni alafu nikawa nimekinga kopo barabarani, vipi huyu haoni afu anashughulika na dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, hii fursa tumepewa na shekhe. Alikuwa awaite vyombo vya habari, azungumze nao, amalize. Sisi atuite siku nyingine kama vile anavyotufanyia, lakini ametuambia njooni, tena kwa kusema kabisa kwamba njooni, lakini mvumilie, nitaanza kwanza na waandishi wa habari. Na sisi tukasema mashallahu kana. Ndugu zangu, sina muda wa kurefusha sana, lakini mkumbuke ya kwamba macho ni rasilimali na mnapaswa muitumie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho mkaendelee kuona. Msije mkatumia macho vibaya, maadha Allah, alafu kesho mkaenda kuwa vipofu kama Katani ambaye alikuwa kipofu duniani, na pengine kesho akhera pengine anaweza akawa anaona insha Allah. Wama alaina illa albalaghul mubin, khairul kalami ma kalla wa dalla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.